Hivi humu ndani kuna wanafunzi au ni mawe ya kunolea visu? Mna faida gani kulipiwa ada? Na nyinyi ndio mkifahamu wozi kazi kwenda kujaza nafasi za makaburini, miili imejaa maji ya ujinga tu. Mnanyweshana darasa zima. Leo nitafanya kitu ambacho hamjawahi kufanywa. Kipigo changu bora upigwe risasi. Haya, nani? Kasembo Jacobo, njoo mbele. Harakisha harakisha. Nianze kukukata wewe kwanza utepe wa ujinga.
Na mwalimu, nimefika.
Nimekuona na narudia kwa faida ya wote. Nilitoa dictation imla inayosema my name is Johnny. I have 12 years old. My dad is dash dash. Hapo ilibidi ujaze nafasi ya kazi ya baba yako kwa Kiingereza. Mwisho nikasema I love to play football. Yaani nikasema and I love to play for God. Haya, nasoma ulichokiandika. Huyu Batamzinga ameandika hivi: My love is John. I love you. I love you 12 12 holiday years to play football. Napenda kukimbiza magari. My dad is Mkaman. 0693557972. Hiyo namba ya simu ya nani?
Ya baba.
Kwa hiyo umeweka namba ya baba yako muuza mkaa, tumwagize mkaa au sio? Mahilavu is John. Umeitolea wapi? Na kupenda kukimbiza magari. Gari gani la ujinga au? Hiyo 9, 10. Hii pua umechora hapa ya nani? Alafu ina tundu moja dogo, pua pipa pa kupumulia tundu la sindano. Hii pua ya kuteseka na hewa umechora ya nani? Kuwa tu mkweli.
Mimi Kitufe amenicholea.
Ah, kumbe mmefanya collaboration. Kitufe njoo mbele. Nisome naye ulichokiandika afu tuongee kiutu uzima. Niwafanye na mimi collaboration ya maumivu. Njoo baba, nisome ulichokiandika kwa shati lako.
Kasembo, Kasembo ja ukweli huyu, mimi nimemwambia asinitaje, kaenda kunchoma.
Kubabeki. Njoo kwanza hapa, sogea karibu yangu nikukumbushe kipindi mama yako anakufinya karibu na kengele. Huku na kuhoji. Sogea hapa. Haya, sogea sogea. Haya, leta haya mapacha. Haya, soma mwenyewe. Umeandika unaitwa nani?
Baba, naitwa Yomba Ubweche.
Safi. Siku hizi unaitwa Yombo Ubweche. Unajua maana ya ubweche?
Alimama nanitoa ngozi.
Nataka nichune kabisa, nianike nje wanafunzi wengine wapate fundisho.
Nanitoa ngozi.
Nataka rudi nyumbani una ngozi moja, nijibu swali, ile pua ya nani?
Yako hiyo. Yako.
Aha, mimi nina pua 6 kwa 6.
Mwalimu,
Alinchongesha baba yako. We kojoa lakini nisione mkojo. Kwenye kazi yako ya baba yako umeandika you hadadi is what?
nimeandika my daddy izishuzishini.
Safi. Shuzishini. Shuzishini ndo nini? Mjambaji au?
Amna mshona viatu.
Kwa nini usingeandika shuzi viraka mani, eh? Johnny mkamwandika na miaka 24, ulimzaa wewe?
Nimejumlisha. Nimejumlisha.
Aha, sisi tunaandika imla, wewe unajumlisha. Unaingiza hisabati kwenye English, wewe una akili sana eh?
Mwalimu Yombo.
Hebu toka. Nitakuita raundi 2. Uje uniambie bahari umetolea wapi wakati nasoma imla. Na wewe uliocholewa pua, kaandae mbavu leo nitazivuta mpaka nzitenganishe. Sasa hivi siwapigi na fimbo. Hiyo level mshavuka. Nitahakikisha kwenye graduation yenu mnafanya hamna viungo. Mtapokea vyeti hamna macho, mbavu, sijui mmoja la nini, sijui mara vitu vimepinda.
Mwalimu Yombo.
Leo haya, katulie, katulie huko usubiri maumivu, siku nyingine mtakuwa makini.
We Mwalimu Yombo.
Lopoka cha kuelimisha.
Muda wako umeshaisha, umelia muda wangu kwa ibada ya 15 nzima.
Mwalimu nani? Unajua mwalimu Ashura? We ni mwalimu mzuri wa Kiswahili na mimi hapa natumia Kiswahili. Acha nimalizie kufundisha. Kiufupi labda tumalize tofauti zetu. Mimi niwe tu mkweli na kinyongo na wewe. Uliniita mimi mzee?
Unauliza unashtuka. Wazee wenzako wakifika umri kama wako wa kisirani cha muda wote wanastaafu. Shule nzima somo lako ndio hisabati, wanafeli wanafunzi kuliko maelezo. Wewe hauoni aibu?
Nione aibu, natembea kinyesi usoni. Eti wazee wenzangu ni visirani. Unakijua kisirani changu wewe? Sasa ngoja nikuoneshe kisirani maana yake ni nini. Ngoja nikuwashie injini ya kisirani. Kolomeo test 1 2 1 2 1 2 test. Alright. Kisirani ni nini? Kisirani ni hiki.
Yaani umetoka ulipotoka huko na shepu yako kama mafiga ya shulini, shepu imejikatakata, shepu haieleweki, kichwa kiwiliwili, miguu vyote haviendani, kichwa si piano, kiwiliwili ya boda, miguu alitopu kama kameumbwa na makampuni tofauti, akili kameagiza China. Wewe unamjua mzee? Eti mzee nilipiga picha matukio ya vita ya kwanza ya dunia. We kinjwanjwa nini? Wajua maana kinjwanjwa? Kinjwanjwa ni pombe kali. Kazi kulewesha tu walimu wenzako shule nzima, kila mwalimu wa kiume ni kaka yako. Kumbe mchana mchana kaka, usiku bebi. Na nyie wanafunzi haya hayawahusu. Sasa nikasikie nje nitamzika mtoto wa mtu nyuma ya darasa. Narudi kwako wewe makalio ya bata. Kazi kuwalisha tu, kujisaidia haja ngumu kwako ishakuwa kazi. Somo la nidhamu ulipata kiu. Somo la heshima ulipata zedi. Mbona mimi haunitaki kaka? Unajua kabisa yule kiumbe apendagi uasherati. Kila siku ukifika shule kama soma wingu ni mvua imenyesha. Yaani unaingia shuleni mpaka mbingu inalia, kazi tu kunyongesha walimu kwa magonjwa yako yaliyoshika namba moja Afrika Mashariki. Likipita gari la kuchangia damu, walimu wote ulioshikanisha nao miili wakienda kuchangia damu, wakaenda kupelekea wagonjwa, wagonjwa watapinduka na magonjwa yasiyojua. Kazi tu kugawa majibu, wanafunzi wanafaulu, kumbe unagawa majibu. Wazazi hatujui. Hapo unakuja kunisababisha miguu kama msumeno nikiwa fundisha. Unajielewa kweli wewe?
Class nani? Helena, mwalimu Yombo akimaliza kufundisha njoo niite.
Ah, kwa hiyo umeniachia.
Ndiyo, malizia tu, ngoja nikajiandae.
Haya, Kitufe na mwenzako njooni mbele tuendelee tulipoishia, na nitahakikisha leo mnarudi nyumbani na homa. Kesho leo yenu nisione mtu kaja ajaja shule kisa maumivu. Mtatafuta shule ya kwenda kumalizia masomo.
Unasema mwanao karudishwa kisa hana nini?
Kaniambia karudishwa nyumbani kisa hana akili na mwalimu Yombo si mwalimu Yombo.
Mwalimu Yombo, ngoja nimuite.
Shikamoo. Hebu keleleni. Majambazi 2030 masalimia nini? Mmefeli karibia robo tatu ya darasa. Hebu kaeni chini.
Mwalimu samahani, mimi ni mzazi wa Kitufe, nakuomba nje mara moja.
Ehe.
Mwalimu, hivi kuna faida ya mwanafunzi kusoma darasa sita kaudia mara 4?
Wewe ulitakaje? Urudie wewe badili yake. Akili ya mwanao naijua imeoza. Tena bora wengine hata wanapata sifuri. Yeye hata hiyo sifuri hapati. Yupo nyuma ya sifuri. Halafu sasa hivi unakuja hapa kuniuliza faida ya nyumbu wako kusoma. Mimi mzazi mwenzio, darasa lishanivuruga, wamefeli. Wewe unakuja hapa kunivuruga. Mwanao alikuwepo kwenye chumba cha mtihani na alikusanya, ila mtihani wake haupo. Kakosea mpaka jina. Huyo mtoto au mzinga wa nyuki. Kaulize bodi ya shule huko, mkungu wako wa ndizi unaupikia mtoli au unauuza?
Kama wewe ndo mwalimu, hawa wanafunzi watafaulu kweli?
Kwa kuwa nawafanyia mtihani mimi, we mzazi umepagawa eti? Unajua shida nayopitia kufundisha wanafunzi wengine mazemwelu, wengine wajielewa. Unajua kazi ya kuwalinganisha akili. Ilivyo kazi, unajua ilivyokuwa kazi. Haya, huyo mwanao utamlinganisha akili saa ngapi? Kila saa naomba ruhusa ya kwenda chooni. Ataanza kujaza mavi tu, mavitu yasiyoeleweka.
Yombo, unaongeaje hivyo na mzazi? Na imekuwaje somo lako wa kwanza kapata 90, wa pili kapata 30, wa tatu kapata 5. Haya, huyo wa mwisho ana ngapi?
Kuna wengine hata sifuri hawana. Ndio tulikuwa tunajadili hilo hilo swala na mzazi mwenzangu.
Nani mzazi mwenzako? Umetoa maneno makali sasa hivi naona mimi kama mzazi.
Sasa ndo na mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Nashangaa mshangao.
Hivi, hebu nikupime akili. Huenda tangu upate ajali akili ipungua kidogo. Sufuria ukilifunika likiwa na kitu ndani, hata kama hujakiosha linatoa mvuke. Haya, kwa nini mboga inaungua?
Kwa sababu mvuke umeungua, hakuna kizalisha maji.
8 mara 4, 7 mara 7.
32. 7 7.
Nini wewe?
Wembe mkasi, utajua ulichokisikia ndo hicho hicho. Unakuja kuniuliza maswali, wanafunzi wamenichanganya. Wewe unakuja naye kunikoroga. Haya, wewe 2 jumlisha 5 nisema nini? Haijulikani toto la mtu limetumia njia gani, sijui ya nyuma ya choo, sijui ya njia ya makaburini. Alafu unakuja na yeye kuniambia tunafundisha wanafunzi. Wewe unaokandika mimba na kutoa. Unatengeneza nini mbele? Kuwapa tu watoto wa watu digiria ukahaba mapema, kutembea na wanao. Hebu mniache. Li shule lenyewe lina sekondari na primary. Wakuchanganya sekondari, wakusage wa primary, akili itakuwa sawa. Hebu mniache bana. Kama vipi mnihamishe na vyeti vyangu, nitapata kazi sehemu nyingine.
Ah, basi kaendelee kufundisha.
Ni kweli hata mimi nitaenda kuongea na mwalimu mkuu tu.
Na msiniingilie kwenye masomo yangu. Na nyewe wanafunzi, nani aliyejibu msumari ni chakula? Huu mtihani wa nani? Nitatoa mtoto wa mtu meno. Njoo mbele we kunguru mdogo.